A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala, tunabudi kurudisha shukrani zetu za dhati kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, afya na kwa kutupatia uzima tukaweza kukusanyika miongoni mwa nyumba zake tayari kutekeleza ibada tukufu na muhimu ya salatul Jumua. Ni lazima tuseme alhamdulillah. Ikhwata al-imani wal-Islam, maudhui yetu ya leo tutazungumzia ni mafunzo gani ambayo kwamba yanapatikana katika hali ambayo kwamba ndugu zetu katika miji ya Gaza wanaipitia, ama tunasoma nini kwa matukio ambayo kwamba yanaendelea katika miji ya Falastini, Waislamu kuuawa, Waislamu kudhalilishwa, watoto kuuawa, watu kupigana. Haya yote ambayo kwamba yametokea leo takriban miezi mitatu, tunasoma nini katika haya matokeo? Ama haya matokeo yanatupatia sisi ibra gani? Yanatupatia sisi ufafanuzi gani? Ama twaelewa nini kuhusu yanayoendelea katika miji kama ile? Kama tarikh inavyozungumza, maal asafi shadid, ni kwamba imejaribiwa na media ya dunia, wamejaribu Mayahudi wa dunia, wamejaribu mpaka Waislamu leo kusema ya kwamba hivi vita historia yake imeanza tarehe 7 mwezi wa Oktoba. Yani imefikia hadi mpaka Waislamu wanasema ya kwamba sababu ya kudhalilishwa Waislamu Gaza ni kwa sababu ya kitendo chao tarehe 7 Oktoba. Lakini watu wanasahau ya kwamba ardhi kama ile, sehemu kama ile ina historia. Sehemu na Waislamu yatosha ya kwamba kuna pesa ambayo kwamba imeandikwa Palestine 1918. Pesa kama ile iko, yatosha ya kwamba miaka kama ile kulikuwa hakuna dola inayoitwa Israel, lakini kuanzia 1948 mpaka leo takriban miaka 75 ya occupation ya Maisraeli, ndipo historia kama hii inaanza. Leo yasikitisha kusikia Muislamu anasema ya kwamba wale wamewachokoza wenyewe, kwa hivyo ni haki yao kupigwa. Wale wamewachokoza Waisraeli wenyewe, kwa hivyo ni haki yao kupigwa. Lakini umesahau hawa watu kwa miaka 75 wanateswa. Kwa miaka 75 mtaa wetu hunu wa Majengo, ifikirie iko ndani ya Gaza ama ndani ya Falastini. Maisraeli wanaweza kuja na magari yao Wewe na rafiki zako mumeketi tu nje pale, munachukuliwa, munatiwa ndani ya gari, munapelekwa prison. Hamujafanya chochote, hamujampiga yoyote, hujamgusa yoyote. Wamepita, wamewaona vijana mumeketi, wanawachukua wanawatia prison. Wanaona mabinti wanatembea barabarani, wanawachukua wanapeleka prison. Kuna zaidi ya Mafalastini 8,000 katika magereza ya Kiisraeli. Hawana hatia, hawajapiga mtu, hawajaua mtu, hawajamuibia mtu. Wale watu kwa muda wa miaka 75 wanaishi chini ya madhila, wanadhulumiwa kwa muda wa miaka 75. Hunu ni umri wa mtu, ni umri wa mzee mzima toka azaliwe mpaka endatiwa kaburini, yeye hajui lengine isipokuwa dhulma za Maisraeli. Falastini, tukipiga mfano, ilikuwa ni kama ukubwa wa hunu msikiti. Israeli wakakaribishwa kuanzia mwaka wa 1918 mpaka 1948. Kwa muda kila ukienda, Falastini ilikuwa ni kama msikiti, Israeli ni kama mswala. Lakini saa hii imekuwa ni opposite. Falastini imekuwa ni kama mswala, Israeli imekuwa ni kama msikiti. Wao ndio wana control ardhi yote katika maeneo kama yale, mpaka ardhi ambayo kwamba wanaishi Mafalestina ndani yake, hawa Maisraeli wana control. Kwa hivyo tarikh ya Israeli na Falastini haikuanza tarehe 7 Oktoba. Haikuanza tarehe 7 Oktoba. Ilianza zaidi ya miaka 80 iliyopita walipokaribishwa Maisraeli katika ardhi kama ile, wakawa wao leo wanatawala ardhi kama ile. Tunasoma nini katika yale matokeo? Somo la kwanza ambalo kwamba tunalipata katika ardhi kama zile ni kusadikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema latajidanna, wallahi wallahi utawakuta, ashadda an-nasi adawatan, watu wenye uadui mkubwa, watu wenye uadui mkali, lilladhina amanu, kwa wale walomwamini Mwenyezi Mungu, alyahuda walladhina ashraku, ni hawa Mayahudi na wale ambao kwamba wamemshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ametuambia ya kwamba hakuna maadui ambao kwamba wastahiki kuitwa maadui kama hawa Mayahudi. Ameyasema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na leo twayaona kwa macho yetu. Leo twashuhudia katika shasha zetu, tunashuhudia katika social media namna wanavyowafanyia Waislamu wadui, namna wanavyowadhalilisha Waislamu. Leo takriban ya watu 20,000 wameuawa, takriban watoto 7,000 wameuawa. Hawa watoto wana makosa gani? Hawa watoto wana madhambi gani? Hawa watoto wamempiga nani? Ni kusadikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hawa watu ni maadui, tusifanye biashara na wao, tukiishi na wao tuishi kwa tahadhari, tusiamiliane na wao. Lengo wao wataka sisi kututafuna, wataka kutumaliza, wataka kutuondoa. Lau utaangalia maneno ya mawaziri waliotangulia, Na majenerali katika nchi ya Israel wakiulizwa kwa nini mawapiga Mafalastini, wanasema lengo ni kuwaondoa kabisa. Lengo ni kuwaondoa hawa watu katika ardhi kama hii. Ndipo leo wanasema wanataka boda zifunguliwe ili watu wawapokee marefugee wa Kifalastini, wakitoka wao watawale ardhi kama ile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ya kwamba latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Hawa Mayahudi ni maadui wa kikweli. Kuna clip ambayo kwamba inazunguka, wanajeshi wa Kiyahudi wameingia katika msikiti, wamepanda juu ya mimbar, amechukua microphone anaimba nyimbo za Kiyahudi ndani ya msikiti. Ndani ya msikiti juu ya mimbar amechukua microphone anaimba nyimbo za Kiyahudi wazi wazi, na wanajirekodi ya kwamba sisi hatuogopi, hakuna lolote mtakalotufanya. Kuwapiga tutawapiga, kuwanyanyasa tutawanyanyasa, kuwafukuza tutawafukuza, na hakuna lolote munaweza kufanya. Kwa hivyo somo la kwanza ambalo kwamba tunalipata katika vita vinavyoendelea katika miji ya Falastini ni kwamba Mwenyezi Mungu alisema hawa ni Mayahudi, na naam, hawa ni maadui wa ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake hayaanguki. Somo la pili ambalo kwamba tunalipata katika vita vya Gaza ni kuonesha subra na namna watu wanavyomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna watu walivyokuwa wana subra juu ya yale ambayo kwamba yamewafika, namna walivyokuwa wana subra juu ya namna watu wanavyouawa. Kuna watu wamebakia wao peke yao, aila yake ya watu 30, watu 20, watu 40, wote wameuawa. Lakini watu kama hawa walikuwa wana subra. Kuna familia ambazo kwamba tarehe yao imeondolewa yote, hakuna tena kabila kama lile, zaidi ya familia 40 zimeondolewa ala wajhi al-ardhi. Hakuna babu wa mwisho wala hakuna mjukuu wa mwisho. Lakini watu kama wale walisubiri, watu kama wale walikuwa na subra, watu kama wale hawakumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ambayo kwamba yamewafika wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yoyote ambayo kwamba yanawafika wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kijana alioa kwa miaka 12, Mwenyezi Mungu asimjalie mtoto. Miaka 12 baada ya kuoa, Mwenyezi Mungu hakumjalia mtoto. Mtoto akazaliwa mwaka hunu, mtoto akauliwa mwaka huu. Amezaliwa mwaka hunu, Mwenyezi Mungu amewatunuku mtoto, na mwaka hunu mtoto amepigwa na bomu la Kiisraeli. Lakini watu kama wale walikuwa wana subra. Watu kama wale hawakumkufuru Mwenyezi Mungu. Watu kama wale walitulia, walijua ya kwamba yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walisubiri katika yale ambayo kwamba yamewafika. Je, mimi na wewe tunao subra kama hiyo? Je, mimi na wewe tunao uvumilivu kama huo? Je, matatizo yakifika sehemu kama hiyo, je, twaweza kusubiri? Je, twaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ndugu zetu katika miji ya Falastini, Katika masomo ambayo kwamba wanatusomesha ni kwamba tuweni na subra, tuweni ni wenye kusubiri mitihani namna yatakavyokuwa mikubwa, tuweni na subra. Balaa namna itakavyokuwa kubwa, tuweni na subra. Wewe imagine umeoa miaka 12, Mungu hakukupa mtoto. Baada ya miaka 12 wapata mtoto, mtoto hata hajaanza kutambaa, Maisraeli wanawapiga na mabomu, mtoto anafariki. Ni huzni kiasi gani? Ni balaa kiasi gani? Ni mtihani kiasi gani? Lakini wote walisema alhamdulillah, wote walimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Somo lingine ambalo kwamba tunalipata katika maeneo ya Falastini ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia balaa na matatizo ndugu zetu wanaopitia ni sababu ya ndugu zetu wengine kuingia katika Uislamu. Ni watu ambao kwamba ni Waislamu ama wasiokuwa Waislamu wangapi leo wameingia katika Uislamu kwa sababu yanayotokea Gaza? Ni watu wangapi ambao kwamba hawakuwa Waislamu walipoona subra ya watu wa Gaza, walipoona uvumilivu ya watu wa Gaza, walipoona utulivu ya watu wa Gaza, wao wakaingiwa na morali ya kuusoma Uislamu, wakawa wanaingia katika Uislamu kwa makundi, wakawa wanaingia katika Uislamu kwa wingi. Ni wangapi na wangapi? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ndugu zetu wa Falastini anawaingiza watu katika dini yake. Watu wanapata hidaya, kila mmoja ataka kujua hawa watu wa Falastini ni Waislamu, hawa watu wanaamini Qur'ani, hawa watu wanamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni Qur'ani ni nini? Huyu mtume ni nani? Wakawa wao wanafanya research kuhusu Qur'ani, wanafanya research kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukawaona na wao wanajazana katika Uislamu kwa sababu ya subra na uvumilivu ya watu wa Falastini. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Katika masomo ambayo kwamba tunayapata katika vita vya Falastini ni shiddatu tawakkuli ala Allah, ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yetu yote ni lazima tumtegemezee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yetu yote sisi tunafanya kinyume. Sisi kwanza tunafanya, alafu mambo yakiharibika ndio tuarudi kwa Mwenyezi Mungu. Sisi kwanza tunafanya mambo yetu, kama ni kuoa tunaoa, kama ni biashara tunaanzisha, kama ni safari tunaenda, alafu mwisho safari imeharibika wamtegemezea Mwenyezi Mungu. Mambo yakiharibika wamtegemezea Mwenyezi Mungu. Una kesi kotini, badili ya mwanzo umtegemeze Mwenyezi Mungu, kwanza unaenda kwa lawyer, uhakikishe karatasi zako ziko sawa, uhakikishe argument yako iko sawa, kisha unaenda kotini. Mambo yakiharibika ndipo wasema nimemwachia Mungu. Lakini sisi ama ndugu zetu wa Falastini, kabla kullin wamemwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu. Kila kitu wamemtegemezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika ulama anaeleza kuhusu at-tawakkulu ala Allah, asema wakati mmoja Kulikuwa na mlevi upande wa pili wa river, mto. Kulikuwa na mlevi amelala. Karibu na yule mlevi kulikuwa na nyoka anamkurubia yule mlevi. Upande wa pili wa mto kulikuwa na inge, scorpion, ameketi upande wa pili wa mto. Mara akaja chura, yule scorpion akaketi kwenye mgongo wa chura. Chura akamvukisha mpaka upande wa pili. Alipomvukisha upande wa pili, yule scorpion akapigana na yule nyoka, nyoka akakimbia. Sasa huyu shekhe aeleza, asema ikiwa huyu mlevi ambaye kwamba kila mmoja wetu anajua ulevi ni haramu, hatufai kulewa, ulevi ni masia. Huyu mlevi Mwenyezi Mungu amemtoa scorpion upande wa pili wa mto mpaka sehemu nyingine, akapigana na nyoka, nyoka akakimbia. Kumhifadhi nani? Mlevi. Kefu wewe Muislamu, vipi wewe ambao kwamba wamwamini Mwenyezi Mungu? Vipi wewe ambao kwamba si mlevi? Vipi wewe ambao kwamba hujajihusisha na maasi? Mwenyezi Mungu atakulinda kiasi gani? Kwa hivyo tujifundishe kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujifundishe tuwe na tawakkulu ala Allah kama ndugu zetu wanavyomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanapigwa, wanadhulumiwa, lakini la, hawakulalamika kwa Mwenyezi Mungu. Mambo yote wamemwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika masomo ambayo kwamba tunayapata katika vita vya Palestina na Israel ni mpango wa kivita ama ni mipango ya kivita. Lazima Waislamu wajipange katika mambo yao yote, na katika vita lazima tujipange, lazima tuwe na plan, vipi tutaweza kukabiliana na adui. Hawa ndugu zetu ambao kwamba wanapigana na Israel, kikundi chenyewe kinaitwa Izzuddin al-Qassam. Hichi ni kikundi ambacho kwamba kimeanzishwa na Izzuddin al-Qassam, ndipo ikaitwa Izzuddin al-Qassam. Huyu Izzuddin al-Qassam alitakharaj Azhar Sharif, hakuwa ni mtu mjinga, hakuwa ni mtu mjinga, alikuwa ni msomi, ndipo akaweza kuunda kikundi cha kijeshi ambacho kwamba kitaweza kupigana na Israel. Sasa hawa kama Waislamu walikuwa wana ilmu, walikuwa wana muono, walitambua ya kwamba hawa Maisraeli wana silaha kuliko sisi, wana teknoloji kuliko sisi, wana watu wengi katika jeshi lao kuliko sisi. Vipi tupigane na wao? Vipi tupigane na wao? Manake leo kuna Waislamu wanazungumza kwambia, ya nini kupigana na Israeli? Wana silaha kuliko nyinyi, wana watu wengi kuliko nyinyi, wana teknoloji kuliko nyinyi, ya nini kupigana na wao? Lakini hawa watu walikuwa wana ilmu, hawa watu walikuwa wana mipango. Ndani ya Gaza kama wanavyoeleza, kuna kilomita 500 chini ya ardhi, tunnel ambazo kwamba wamezichimba wenyewe, kilomita 500 chini ya ardhi. Maisraeli wanapigwa, hawajui wanapigwa na nani. Zile vifaru vao vinabomolewa, hawaoni vinabomolewa na nani. Toka vita vianze, Takriban vifaru 1000 vimepigwa na hawa ndugu zetu wa Kifalastini. Yote ni mipango, yote ni ilmu. Silaha wamezitengeneza wenyewe ndani ya majumba yao. Lau si ilmu, lau si mipango, wangeliweza kuwatingisha Maisraeli. Toka Israeli iundwe, wanasema mwaka hunu hatujawahi kupigwa namna tunavyopigwa. Yote ni kwamba Waislamu ni watu wa mipango. Waislamu ni watu ambao kwamba wana akili. Waislamu ni watu ambao kwamba wana ilmu. Waislamu hawashindwi katika vita. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Badri alikuwa na mpango. Wanajeshi wake aliwaeka mbele ya kisima, hakuwa aliwaeka nyuma ya ama mbele ya kisima, hakuwaeka nyuma ya kisima. Ni mipango ya kivita. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapanga watu katika sofu, mipango ya kivita, kisha akamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia katika tarikhi ya Waislamu namna walivyopigana na wasiokuwa Waislamu, utakuta Waislamu hawakuwa na silaha, hawakuwa na watu, lakini walikuwa na mipango. Umar al-Mukhtar katika nchi ya Libya alipigana na majenerali 5 wa Kitaliani. Aletwa jenerali huyu anamshinda, analetwa jenerali huyu anamshinda, watano. Na wale wana vifaru, wana silaha, wao wana mabunduki yao na mafarasi, lakini hivyo hivyo waliweza kuwashinda Mataliani. Na hawa ndugu zetu wa Falastini, pamoja na unyonge wao, pamoja na kwamba hawana silaha, pamoja na kwamba hawana uwezo mkubwa, watawashinda Maisraeli. Tutake tusitake, lau tutawasaidia ama hatutowasaidia. Na ambayo kwamba itatuleta katika pointi yetu ya mwisho katika mambo ambayo kwamba tunayasoma katika vita vya Gaza ni unyonge wa Waislamu. Katika mambo tunayoyasoma katika vita vya Gaza ni kwamba Waislamu ni wanyonge. Waislamu duniani ni wanyonge. Leo Mfalastini wapigwa, hakuna hata nchi moja ya Kiislamu imesimama kuwasaidia kisilaha Mafalastini. Kubwa wanalowapelekea ni sanda wazikane katika zile truck ambazo kwamba zimeruhusiwa ziingie Falastini, ndani kumejaa sanda ili watu wazikwe kwa wingi. Wale wahitaji sanda? Hawahitaji sanda, hawahitaji chakula, wanahitaji msaada wa ndugu zao wa Kiislamu. Kwa nini Maisraeli wanasaidiwa na nchi za nje? Kwa nini Waislamu hawawezi kuwasaidia Mafalastini? Juzi Amerika wameapprove shell za tanki 16,000 ziende Israeli. Kuna vile vifaru ndani kuna mabomu. Amerikani wamewapelekea Israeli mabomu 16,000 waendelee kuwapiga Waislamu. Waislamu wako wapi? Nchi za Kiarabu ziko wapi? Ziko wapi hizo zinazoitwa mamlakat? Ziko wapi hizo zinazoitwa ad-duwalul arabiyya, ad-duwalul islamiyya? Ziko wapi? Waislamu 20,000 wameuawa, wala hakuna action yoyote Waislamu wanaochukua. Mmoja ameleta katika picha, Waarabu wanawapelekea Mafalastini ama watoto wa Kifalastini wanawapelekea saa za mikono, alafu picha inaonyeshwa mtoto wa Kifalastini hana mikono, mikono imevunjika wakati wa bomu. Wanawapelekea soksi wavae, picha inaonyesha wale watoto miguu hawana, imekatwa, watavaa vipi? Wanawapelekea machezo ya watoto, watoto hawana mikono, watacheza vipi? Watacheza vipi?
Hunu ndio msaada wa Waislamu kwa Falastini. Hunu ndio msaada wa Waislamu kwa Falastini. Lakini wasiokuwa Waislamu, angalia misaada wanaopeleka Israeli. Angalia namna wanavyowasaidia Maisraeli kwa hali na mali. Sisi kubwa letu tunalolisema dua. Tuwaombee dua, tuwaombee dua. Sisi tulioko huku, naam, tuwaombee dua. Hatuna uwezo wa kwenda kuwasaidia, na ikiwa ni kuwasaidia katika michango tutawasaidia, lakini sisi kubwa tunaloweza kuwafanyia ni kuwaombea dua. Lakini je, wale walowazunguka pia waombee dua? Israel iko Middle East, imezungukwa na nchi za Kiislamu. Ikienda kilomita 1000 huku ni nchi za Kiislamu, kilomita 1000 huku nchi za Kiislamu, juu kilomita 1000 nchi za Kiislamu, chini kilomita 1000 ni nchi za Kiislamu, lakini hakuna awezaye kuwadaa. Kwa nini? Inaonesha udhaifu wa Waislamu, inaonesha ya kwamba Waislamu ni wanyonge, Waislamu wako mbali na Uislamu wao, Waislamu wako mbali na dini yao, Waislamu hawauthamini tena Uislamu wao. Sayyiduna Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ana maneno anasema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam famahma ibtaghaina al-izzata min ghairi al-islam adhallana Allah. Asema nahnu qaumun, sisi Waislamu ni watu ambao kwamba a'azzana Allahu bilislam, Mwenyezi Mungu ametufanya sisi ni aziz, ametufanya sisi ni watukufu, ametufanya sisi tuna haiba kwa sababu sisi ni Waislamu. Famahma ibtaghaina al-izzata min ghairi al-islami adhallana Allah, wakati wowote tutakapotafuta haiba, tutakapotafuta heshima, tutakapotafuta utukufu katika njia isiyokuwa ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Ndipo leo tunadhalilishwa kwa sababu ibtaghaina al-izzata min ghairi al-islam. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.